Hi guys, welcome back to the Empress channel. I am so happy to be here today, and of course with my guest. I'm humbled to also host my guest. She will tell us her name. We are excited to share another story, another inspiring story, as raw and candid as it can be. Yeah, as always, that is our slogan at the Empress, raw and candid. We have to tell it as it is so that we can be able to inspire someone out there, to inspire our fellow women, to inspire our fellow families, family members, friends, anybody out there that may be in need of hearing these stories from us. Yeah. So today we are going to speak, to have a conversation. It's just a conversation actually. Eh? So it's an exciting conversation we are going to have. And I am sure some of you will relate with what will be spoken today, because I'm equally excited. Yeah. So yes, you will start by telling us your name, and then you will tell us where your story starts from. Yeah. Okay.
Hi, I'm Mary Wanjiku, and my story starts from when I was in Form 3.
Form 3?
Yeah.
And before you tell us how your story started, probably, tuambie Mary ni nani? Like mko wangapi kwenyu? Unatoka wapi? Yes, tuambie plus uko miaka ngapi?
Okay, Mary hapa hivi ni msichana in our family we are four. Ni tu kasichana tu kwa wavulana watatu. Ndo tu kasichana kako second born.
Okay.
Na nimelelewa Nanyuki. That's where I prefer Nanyuki as my home place.
Okay.
Juu hiyo ndio place yenye nimezaliwa, nimelelewa huko, so I prefer it as my home place.
Okay.
But tukahama tukaenda tu Nyahururu.
Okay.
We live there. That's with Mary.
Okay. So basically Mary ni msichana wa Nanyuki.
Msichana Nanyuki.
Yeah? Umesema mko wanne kwenyu eh? Wasichana wangapi?
Mimi tu peke yangu the girl na wavulana watatu.
Wow. So in short, wewe ndio kamayai ka familia.
Ni mimi tu kama yai, ni mimi tu naholdiwa tu, ni kwa kayai tu.
Allah, Allah, guys, you've heard it, eh? So we are going to hear a story from a kamayai ka familia. Yeah? So that means that it is very sensitive, especially when it comes to wazazi, yeah?
Yeah.
Sababu if you're the only girl, then it means that kila both mom and dad wote wanaangalia wanasema aka tu ndio kasichana, aka ndio tunategemea.
Yeah, wanasemanga hivyo. Mostly my brothers wanapenda kuniita sweet sugar, sijui kwa nini. I don't know why, but my big brother ni yeye alianzanga kusema hivyo juu I'm the only girl.
Wow.
So they have to call me that. Na nakwanga tu proud tu.
Okay. Okay.
Yeah.
So, which name do you prefer? Ndio tujue nitakuitaje?
Na prefer kuitwa Shiko.
Sawa, so tutamuita Shiko, yeah? So, guys, don't worry. I have the third member down here. Zulema is listening to us, eh? So, mkiona macho iki move move hapa chini, mjue anyway, it's motherhood, eh? So, Shiko.
Yeah.
We shared a story with Shiko, and I felt that it was so inspiring and I needed to share it. I needed her to share it na our audience ndio wajue, ndio aweze kuinspire someone out there. I was telling her, here at the Empress, we speak not, we share our scars not to be felt sympathy, but to inspire someone out there, to create awareness and all that. Yeah.
So Shiko, tell us, first of all, nitaanza na, where did your journey start from? Like, what is your story? Tell us your story. How did it start? Ndio tufike mahali tuko, ndio you know how you started telling me the story.
Yeah.
First of all, maybe naweza kuuliza, uko miaka ngapi?
23 years.
Okay, so you are 23.
Yeah.
And because your story revolves around women issues, eh? Allow me to ask, eh? Some ladies huanza menses a bit late, wengine huanza a bit early.
Yeah.
At around what age did you start?
Okay, I started my menses at 19 years. I was 19.
19.
Yeah. That is the time that I started my menses.
Wow. Guys, 19 nilikuwa nishasahau nilianza lini. I think I'm part of those women, a number of those women who started a bit early, for all the reasons I mean. So Shiko here started at 19. So from 19, zilikuwa tu normal.
No, they were not normal. Juu time yenye zilikuja nikuwa 19, they zilicome to like 2 days, then they disappeared for 6 months. So it was not normal.
Wait a minute. So zilikuja ukiwa 19.
Yeah.
The first time zikakuja na zikamaliza how many days?
Zilimaliza just 2 days only.
Only 2 days.
Yeah.
So where uli experience two menses normal for 2 days only?
Yeah. Na not heavy, but kidogo tu. Then just for 2 days kidogo tu. From there it disappears for 6 good months.
So what was going through your mind ati imeanza, umepata menses for 2 days? Of course I know ulikuwa either excited ama scared that, you know what, finally imeanza, and maybe ulikuwa unasikia pia wasichana wengine walianza kitambo.
To me, time yenye ilianza, I was very excited. Even I told my friends, imeanza, 'cause walikuwanga wananiita katoto juu sijaanza, wao washaanza. Nilikuwa nasikia wengine wakisema walianza kwa class 6, class 5, and mi na start nikuwa back in form 3. Na time yenye ilianza nilifurahia sana. After that nikigoja for the next month haikukuja. So nikakaa, time yenye ilifika 5 months nikaanzanga kupata uchungu. It was painful on my left side, and nikavumilia, nikasema, maybe ni cramps, juu nilikuwanga nasikia watu wakisema wanapata cramps. So ikafika 6 months haikukuja, and that is the time that tukaanza mimi na my mom tukasema, no, we have to go for check up because this is not normal.
Okay, before ufike hapo kwa check up, eh? Hizo 6 months, eh? Hata wachana na 6 months. After zimekuja, the second month, third month, fourth month, what was going through your mind?
Nilikuwa tu nasema maybe it is normal because nilikuwa nasikia tu mastori mademu akiongea anasema even I received it just for a week and then it is disappeared for 2 months, it came back.
Okay.
So to me nilikuwa naona tu ni kaa ni normal.
Okay.
Yeah.
And maybe your mom, because definitely yeye alikuwa anajua it's not normal, I am sure.
Yeah, she was sure juu by then nilimwambianga after kuimiss for 3 months, ndivyo nilimwambia mom, by the way, message zangu hazijakuja for this 3 months. Ilikujanga back in that month, that it was on February, ilikujanga back in February. Nikamwambia ilikuja just for 2 days on February and now sija receive.
Okay.
What could be happening? So mama akaniambia ama umeikosa for 3 months, just give it this month, ama itakuwa imekuja, hiyo itakuwa sawa. Nikasema okay, mi sikuwa na shida juu sikuwa naumwa na pressure, so I was just seeing as if it is normal.
Wow, na mam hakuwahi fikiria maybe msichana wangu anaweza kuwa na mimba?
Alifikiria tu hadi akaniuliza. Mi, according to me nikamjibu, mom, no, mi sina mimba 'cause Sijai walk in any man, so sina ball. So mama alikuwa anasema, lakini nyinyi tu wasichana tunawajuanga tu. So alikuwa anakuwa sasa ananiambia ati nyinyi wasichana tunawajuanga, mnaweza, yes, mnaenda mnapata, then mnatumia madawa, so that medicine maybe it affected you. That was on her mind. Obvious mzazi tu anafikiria tu.
Okay.
Alikuwa anafikiria maybe nilikuwa naye nikatoa. So mi nikamwambia no, sikuwa naye juu nilikuwa shule, so hakuna venye ningetoa nilikuwa shule.
Okay. Definitely.
Yeah.
Kwa hivyo, well, it's a normal thing. In fact, kama hangefikiria hivyo, ningeshindwa kwani ana, that parent mwenye akona trust ile 101%. Well, hata kama akona trust, bado it still crosses the mind, like ama ako pregnant. Because as for those guys who've been working with me through my journey, you know my very first story, what I said, like I couldn't get my periods for 2 months and a half, and every other time nilikuwa naenda hosi mpaka madaktari wao wenyewe wanasema lazima tupime mimba. So I'm actually trying to reason hii 6 months, 6 months, in fact tumbo inafaa kuwa imekuwa kubwa.
Nilikuwa flat kabisa, hakuna kitu yenye hakuna hapa, tumbo yangu ilikuwa flat, so hakuna mtu mwenye sasa watu walikuwa wanasema ama ni ball, kuna ball ya kujificha yenye ionekanangi.
Ya kujificha.
Na nilikuwa nimeanza by the kuact kitu weird juu niko stress somehow, I was acting weird, so watu wengi walikuwa nasema niko na ball na wa avoid, but to me nilikuwa nasema mi sijailala na man, so sina ball.
Okay, at least ulikuwa sure.
Yeah.
So tell us, after hizi 6 months, of course mkadecide kwenda hospitali.
Yeah, but actually it's my dad who said we have to go to the hospital. So mama akasema, your dad amenipigia simu akasema uende hospitali for check up. And that is the time that we went to Nyahururu General Hospital.
Okay.
Nikaenda nikafanywa check up nini. Daktari akasema these things do happen.
Yeah.
Na so nikauliza daktari, so it's normal?
Yeah.
Daktari hakutaka sana kuniambia mambo mingi, she just told me, alikuwanga mwanamke at that time, akaniambia, "Let me just talk with your mom, we shall call you later." So mimi nikawapea room. So kuna kitu ilikuwa imeonekana yenye hakuwa anataka kuniambia, so juu unaona tu mi niko mkubwa, so naelewa.
Yeah.
So akasema ngoja kwanza wasiniambie ili nisikuwe stressed.
Okay. Did you panic at that particular time wakati uliambiwa ustep out?
Yeah, nilipanic, nilishindwa what is happening. I was panicking juu hadi niko hapo nje, sikuwa nikiketi chini nilikuwa nasikia kaa naumwa na kiti. So nasimama natembea, yani hadi watu wanakuwa tu wananiangalia, nashindwa kwani msichana ni nini imehappen, wameingia na mamake, mamake ameachwa.
Ameachwa.
So I think on their mind maybe walikuwa nadhani mamake kuna kitu imemhappenia, but to me si hivyo. So but then nilikuwa tu nazunguka hapa hadi nikasikia nimeambiwa saa niingie.
Ulikuwa unafikiria, unajua kila mtu ana creating imaginations kwa mind yake. Ulikuwa unafikiria daktari anaweza kuwa anapeana options kama gani?
In my mind by then nilikuwa nafikiria vitu mingi sana. Nilikuwa kitu ya kwanza mi nilikuwa nasikia juu nilikuwa naumwa na my left side, so mi nilikuwa nadhani what could be happening to my ovaries, either ni ovary iko na shida, ni fallopian tube iko na shida, ama ni uterus. I fear, by then mi huwa naogopa fibroids sana, so nilikuwanga nadhani if it could be fibroids, no, ama ni kitu imehappenia my ovaries, no. So I was just there, nilikuwa tu najiquestion until the time that the doctor now called us, akaniambia, "You are grown up and you have to know this.
Yeah.
Your mom amesema tu tukuambie ukweli and you have to know it." So that is the time that I was told on my fallopian tube kuna growth, it is broken. So nini yenye inastahili kutoka ikienda kutoka its day inapata kuna kitu imebroke.
Sasa periods.
Yeah, when my period is going to move, the EI, when it is going to float my fallopian tube so that itoke, inapata kuna kitu imebroke.
Itoke. Imeblock. Okay.
And the time that I received those 2 days, juu niambianga doki nimereceive for 2 days, that is the time that That problem started, ikaanza kugrow kidogo kidogo bila kujua. So when it finished on the 5 to 6 month, ili uanze kuhisi uchungu, ilikuwa imesha grow inakuwa kubwa. So hiyo uchafu ndio ilikuwa ina affect that place, and that why you are ulikuwa unahisi uchungu. And that is the time that nikauliza daktari, now what next? Nikamuuliza what next? Sijui by the way hata venye nilipatanga hiyo courage. Nikamuuliza doctor, what next? Sasa nastahili kufanya nini? So you want to mean, juu unasikianga watu wengi wakipata hizo mashida wanatoleangwa fallopian tube ama maybe wanatolewa uterus. So what do you want to mean? Ni explain here. So the doctor was, wa huyu dem anauliza tu maswali. And my mama akasema, we usijistress, kila kitu itakuwa sawa. Nikapeangwa dawa. Those medicine by the way, they affected me, zilini affect juu after nimekunywa like a week nilianzanga kufura that side. Hii side inafuria juu.
So inafuria juu.
Sa ungekuwa unaona hii side ya left kuna mahali pamefura, na nilikuwa nahisi uchungu sana juu hadi kuguzwa hivi I was feeling pain. Na hiyo ndio time yenye my mama akadecide, no, we have to stop with this doctor juu dawa zenye amekupea hata zimekuaffect hata kuliko venye ulikuwa. Sasa ndivyo tukaenda kwa daktari mwingine. I was checked. Now that doctor sasa hata ni yeye alifanyanga sana ni lose hope kabisa. Juu aliniambia, madam, uko mdogo lakini inaonekana hutaipata mtoto. So hiyo kitu ilinifanya ni feel no.
Na alikuambia hivyo na basis gani? Like alikuwa ana refer to what exactly?
Alikuwa anarifa nitolewe my uterus, nitolewe kila kitu, yani nikae tu hivyo, nitolewe tumbo ya mtoto nikae hivyo bila kitu.
So this is now the second doctor, right?
Yeah, it is the second doctor.
Na alikuwa sasa yeye ana advice utolewe uterus.
Yeah. Alikuwa na advice nitolewe uterus. Nikaambia mama hapana, this thing is going worse. Mama, yani mi hata sitaitwa, yani sitafurahia kuitwa mam. Ananiambia no, don't worry. Tutajaribu daktari mwingine. And tukajaribu hiyo daktari watatu, yani alituambia yes, daktari mwenye amewambia uterus itatolewa, si lazima itolewe. Utafanywa cleaning ya fallopian tube, kuna cleaning u undergo, but ina taking process, there is a process. Juu si wao wata clean, kuna madaktari wenye who come ku clean. So itabidi mpate mabuki na nini, and that was a lot of money. Juu hizo booking, una book daktari, unajua kuna zile do za macho za daktari na za kutibu. And I was sawa. And mama akasema sasa tutafanya nini? Juu the more tunaendelea kukaa, the more unaendelea kuumia, na the more hiyo kitu inaendelea kugrow.
Na bado ulikuwa Okay.
So my mom was stressed. And that is the moment nikafikanga place nikuwa shule juu niambia mam juu I still have to read bam before upate hizo do zingine zimebaki juu I have to first to go to school. Mama akaniambia with your condition, nikamwambia yeah, najua juu niko na faith I have to go, juu sikuwa nataka kumiss my exams, my running, nilikuwa napenda kusoma sana. So when I went to school nikakanga wiki moja vizuri na ma student tuko kucheza, but hata nikikuwa na wao hata ungesema nimeumia place. Juu nilikuwa naruka huko hata ungesema ni huyu msichana kuna place anaumia. And that is the time that tukua kwa parade as on Friday, ndio nilishanga nguvu once. With my, nilikuwa na kuzo yangu hapo na beshte yangu, nikawashika mkono nikamwambia mnajua nini, I don't know what next, what happened. Nijipatanga tu niko hosi, cause kutoka hapo sasa ndipo nikaambiwa nisiende shule tena kwanza hadi nipate matibabu. Na
Just to cut you short, eh? Wakati huu daktari wa pili alikuambia unafaa kutolewa uterus, eh? Alisema reason ni kwa nini, mbona itolewe?
alisema cause that fallopian tube venye imeblock imeaffect hadi my uterus. Ilisema it has some infection inaenda ku affect hadi my uterus. So yeye alikuwa na prefer nitolewe kila kitu juu alikuwa ananiambia yes, ukitolewa hii yenye iko hapa kuna zile zenye kuna tule tu infection tudogo tudogo tumeaffectiwa uterus and you can get more diseases.
Okay.
Yeah, yes, mi sikuwa naona kaa niko shida juu yet he's still a doctor.
Mm.
And the time that I told my daddy all about this, dad akasikia nimelazwa hosi, he said no, this cannot happen.
Mm. Okay.
Na that is the time that my daddy came and took me, tukakuja hapa hivi Karen, that is where I got treated. Nikatibiwa tu hapo.
Mm-hmm.
I was given medicine for 38 days.
Mm-hmm.
Nikakunywa, and from that day till today, huwa na receive kwa normal.
Mm-hmm.
I receive it normal, but I still go for checkups niangaliwe ama bado kuna kitu ina happen hapa na pale.
Mm-hmm.
When I go, everything is normal.
Okay.
Yeah.
So first of all, I thank God the fact that ulipata the last your solution kwa this is actually a fourth doctor, yeah?
Yeah, it is a fourth doctor, and that fourth doctor huko kwenye tulienda ni place yenye my dad alikuwa anafanya job huko Karen that time, and huyo ni yeye alinisaidia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, he was a mzungu, he was called Michael.
Okay. And so siku hizi unapata normally for how many days?
Yeah, I get it normally for 4 to 5 days.
Okay.
Yeah.
Any pains, abnormal pains?
Yeah, there is hizi macramps tu za kawaida, hukam hunipata sometimes hukam, sometimes huwa sipati.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, but I am happy inakujanga tu normal. Nipate nisipate cramps, inakuja tu normal.
Okay.
Yeah.
And ushaifanywa tena scan ya kuangalia kama fallopian tubes zilifunguka?
Yeah, nilifanyangwa scanning. I do it after every year.
Okay.
Before niende January, I have to make sure on December date 30 to 31st nimefanywa check up tena, naenda kuangaliwa.
So inakuanga normal.
Yeah, it's normal, but ni ile tu nakwanga tu na ile hofu tu nasema ngoja tu niende tu niangaliwe.
Okay.
Yeah.
Do not despair. So far so good. Kama, and that is why we keep encouraging you guys that you do not have to settle for less. Eh? Uende kwa the first doctor, the second doctor, the third, the fourth, hata kama utafikisha 10. Yeah? As long as your heart is not settled, yeah, you cannot settle for less. This is your body. It doesn't have a spare part. Mm? You need to love your body. You need to love yourself. Yeah, women go through a lot. Yeah, and we need to take care of ourselves. Without these checkups, like kama Shiko, kama unge decide kwenda all those hospitals, saizi tungekuwa tunaongelea ati unapata normal, tungekuwa tunaongelea Shiko hana uterus, right?
Yeah, sasa mngekuwa mnaongelea mambo ingine, Shiko saizi maybe saa adopt mtoto haezi pata.
Mm.
And that thing by the way inakuanga hurting kuambiwa hivyo.
Mm.
So saizi sasa tungekuwa tunaongelea mambo ingine, ama my mom mostly alikuwanga anasema either tungekuwa tunaongelea utaipata mtoto utaadapt, ama tutakuwa tunaongelea history, your history, we ulikuanga, ulikuwa una exist.
Yeah.
Yeah.
True, true. That is very true. And it's also very sad at the same time to even think of having to undergo some surgeries that were not really necessary, just because one doctor decided not to explore all the options, or, you know, and but I thank God that once you open up your mind ati utaenda kwa the second, kuget a second opinion and the third opinion and the fourth opinion, it always creates a room for more, for a better solution, because there are more solutions out here. And so I want to encourage someone out there with Shiko's story that, you know what, hata kama fallopian, umeambiwa fallopian tubes zako zimefungika, there is a solution. You don't have to despair. There is a solution. There is a doctor out there who knows what to do. Do not settle for less. Ati there's that doctor mwenye anakuambia hapo, wewe sasa itabidi uanze kujipanga vile tutakata hii fallopian yako, ama vile tutakuoperate kutoa uterus, you know?
By the way, kuambiwa hivyo, hiyo kitu ikwangi poa.
Ni discouraging sana.
Yeah, it is very discouraging sana.
I can imagine, yeah?
Yeah. After na sasa una imagine sasa katoto kaa mimi, kasichana kaa mimi, nikiambiwa hivyo, I'm very young.
Yeah. Yeah, very young.
What kitu yenye ilikuwa tu inapiga tu kwa mind.
Yeah.
What?
Sasa mi hadi nilikuwa naambia makuzo wangu, ama tu niende tu nijaribu tu nipate tu mtoto, hadi nitatolewa. Ni at least niko na mtoi.
At least.
Yeah, at least ni tu at least niko na katoi kamoja tu.
Yeah.
Even if it won't be the right man, niwe tu niko na mtoto tu ananiita tu mama, then nitolewe.
Yeah.
So my cousins were telling me, no, Shiko, usiende kufikiria hadi huko. No, you are doing wrong. Sisi tunajua uko na faith na utapona. And walikuwanga by the way wanani encourage sana.
That is so lovely.
Yeah, they were encouraging me.
So guys, you see, sometimes tunafanyangwa to lose hope na vitu ndogo ndogo. Let me call them vitu ndogo ndogo, as much as they are very, very serious, but you need to take an initiative of wanting to know more, wanting to have more than one opinion from more than one doctor. Sababu definitely there are some doctors what oppose with a lot of confidence, telling you that, you know what, we should do this. Yeah. From my first video, for those of you who've watched it, you could tell if I would have also settled for one opinion, saizi tungekuwa tunaongelea story ya she lost her ovary. Yeah. At the same time tungekuwa tunaongelea story ya Shiko, she lost her uterus or she lost her life maybe because of 1, 2, 3 complications. So do not settle for less. So let's keep encouraging each other. These stories are so inspiring. We get to hear your story. We get to get encouraged, inspired, and we get more strength to even speak more and better, raw and candid as it comes. So thank you so much for staying tuned. If you have a story, please remember to email us. My email is down there. You can give us a brief of your story, and then we can always schedule a time of where to meet or when to meet, and we will be able to share your story, and you'll be able to also encourage someone, a soul out there. Yes, everyone has a story. Hakuna mtu, ni mawe tu haina story. Ama aje?
Ni mawe tu.
Ni mawe tu.
Hata maybe inakuanga na story juu maybe ukienda kuipack unaigonganisha inaumia tu.
Bas, bas. Hata mawe inaweza kuwa na story.
So hakuna kitu yenye inanga story in this life.
Exactly, sababu hata miti wakati wind inaimove, inaishake.
Yeah.
So it has, like literally everything has a story. In short, Iko is my house manager, but unfortunately she will be leaving us soon to go and pursue her studies.
Watu wenye watakuwa na watch hapa hivi na mko na ng'ombe, mjue nataka kuwa tu veterinary. So you can call me.
Oh, anataka kuwa veterinary, so you can also support her hustle, yeah?
Yeah, you can support me.
Sindio?
Yeah.
Stay tuned, share with us your story. Keep watching, guys. Subscribe. Please subscribe if you've not subscribed, and keep supporting us. We love you so, so, so much, and we appreciate your love and support each and every time we upload a new story. So from us, it is bye.